Amani ya Bwana Yesu Kristo iwe nawe mpendwa mtazamaji. Ni mimi kuhani wa kifalme wa Bwana Yesu Kristo wa Nazareth kutoka kanisa la Gombo Maranatha. Ninakusalimu katika jina lake Yesu Kristo na nakaribisha katika kipindi cha tafakari neno la Mungu ambacho nakiita Gombo la Bwana aliye hai. Karibu tu pamoja nasi, tutafakari pamoja neno hili. Nina Yesu Kristo atatuwezesha. Na neno leo nalipata kutoka kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 19 na nimelipa kichwa cha somo ya kwamba ya kuwa wewe ndiwe Bwana Mungu wewe peke yako. Ya kuwa wewe ndiwe Bwana Mungu wewe peke yako. Nimelipa somo kichwa cha somo hicho, ya kuwa wewe ndiwe Bwana Mungu wewe peke yako. Amen. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 19 ningependa kuisoma yote kwa msaada wa Bwana, na nikiamini Roho Mtakatifu ataniwezesha kufikisha ujumbe huu kwa mataifa yote, Amerika ya Kati, Amerika ya Kusini, Ulaya, Afrika yote, Asia, Australia, mabara yote saba. Nataka kufahamu wanadamu, kuna binadamu anaishi au na kiumbe akafahamu hiki ambacho Yesu amenituma kusema. Ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo, alizirarua nguo zake, akajivika nguo za magunia, akaingia katika nyumba ya Bwana. Tafsiri ya kwanza hapo ni kwamba mfalme Hezekia akaamua kujinyenyekeza mbele za Bwana. Naam, tuendelee. Akamtuma Eliakimu aliyekuwa msimamizi wa nyumba yake na Shebna mwandishi na wazee wa makuhani wamevikwa nguo za magunia waende kwa Isaya nabii mwana wa Amos, wakamwambia Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na ya matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, watoto wa tayari kuzaliwa. Anaeleza hapo watoto wa tayari kuzaliwa. Narudia tena, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu ya kuwazaa. Ni kama kipindi ambacho mama mjamzito amefika wakati wa kujifungua, lakini hana nguvu ya kuweza kusukuma na kujifungua. Ndivyo ilivyotokea. Yamkini Bwana Mungu wako ataisikia maneno yote ya amiri huyu ambaye mfalme wa Ashuru bwana wake amemtuma ili amtukane Mungu aliye hai, naye atayakemea hayo maneno aliyosikia Bwana Mungu wako, kwa sababu hii inua dua yako kwa ajili ya mabaki yaliyobakia. Ina maana kuna mtu imefika mahali amemtukana Mungu aliye hai kwa sababu ya nafasi aliyonayo, kwa sababu ya kibali alichonacho, maisha aliyoishi na kiburi hicho. Haya, tuendelee. Anasema katika ile aya inayofuatia ya 5, anasema basi watumishi wa mfalme Hezekia wakamwendea Isaya. Isaya akawaambia, mwambieni bwana wenu maneno haya. Bwana asema hivi, usiogope maneno hayo uliyosikia, ambayo watumishi wa mfalme wa Ashuru wamenitukana. Kwa hiyo akajaribu kueleza kwamba kwambia huyo mfalme asiogope maneno aliyosikia na matukano aliyotukana, kwa sababu Bwana ameshamwambia, anamhakikishia kuna usalama. Nabii wa Mungu Isaya akaanaeleza hivyo. Isaya akamwambia, mwambieni bwana wenu maneno haya. Bwana anasema hivi, usiogope maneno hayo uliyosikia, ambayo watumishi wa mfalme wa Ashuru wamenitukana. Tazama, nitatia roho ya hofu ndani yake, naye atasikia kivumi na kuirudia nchi yake mwenyewe, nami nitamwangusha kwa upanga katika nchi yake mwenyewe. Basi yule amiri akarudi akamkuta mfalme wa Ashuru anapigana Libna, maana alikuwa amesikia kwamba ameondoka akaacha Lakishi. Na aliposikia habari ya Tirhaka mfalme wa Kushi ya kwamba tazama ametoka ili kupigana nawe, alituma ujumbe kwa Hezekia mara ya pili kusema, mwambieni Hezekia mfalme wa Yuda maneno haya mkisema, asikudanganye Mungu wako unayemtumaini akisema, Yerusalemu hautatiwa katika mikono ya mfalme wa Ashuru. Tazama, umesikia ni mambo gani wafalme wa Ashuru waliozitenda nchi zote kwa kuziangamiza kabisa. Je, utaokoka wewe? Anauliza, je, miungu ya mataifa wale ambao baba zangu waliwaangamiza imewaokoa? Yaani Gozan na Harani na Resefu na wana wa Adini waliokuwa katika Telasari. Yuko wapi mfalme wa Hamathi na mfalme wa Arpad na mfalme wa miji ya Sefarvaimu na Wahena na Waiva? Basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana akaukunjua mbele za Bwana. Naye Hezekia akaomba mbele za Bwana akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli ukae juu ya makerubi, wewe, naam wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia.
Wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi. Tega sikio lako, e Bwana, usikie, fumbua macho yako, e Bwana, uone, uyasikie maneno ya Senakeribu ambayo amemtuma mtu aje nayo ili kumtukana Mungu aliye hai. Ni kweli Bwana, wafalme wa Ashuru wamewaharibu mataifa na nchi zao na kuitupa miungu yao motoni, kwa maana haikuwa miungu bali ni kazi ya mikono ya wanadamu. Ilikuwa miti na mawe tu, ndio sababu wakaiharibu. Basi sasa, e Bwana Mungu wetu, utuokoe na mkono wako na kusii, ili kwamba falme zote za dunia zipate kujua kuwa wewe ndiwe Bwana Mungu, wewe peke yako. Ndipo Isaya mwana wa Amos akapeleka ujumbe kwa Hezekia akisema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa kuwa umeniomba juu ya Senakeribu mfalme wa Ashuru, mimi nimekusikia. Tamko alilolitamka Bwana katika habari zake ndilo hili: Bikira binti Sayuni amekudharau na kukudhihaki sana. Binti Yerusalemu ametikisa kichwa chake juu yako. Ni nani uliyemshutumu na kumtukana? Umeinua sauti yako juu ya nani na kuinua macho yako juu ya mtakatifu wa Israeli? Kwa vinywa vya wajumbe wako umemshutumu Bwana, ukasema, kwa wingi wa magari yangu nimepanda juu ya vilele vya milima mpaka mahali pa ndani ya Lebanon, nami nitaikata mierezi yake mirefu na misonobari yake mizuri, nami nitaingia ndani ya makazi yake yaliyo mbali sana, na msitu wa shamba lake lizaalo sana. Nimechimba na kunywa maji mageni, na kwa nyayo za miguu yangu nitaikausha mito ya Misri. Je, ukusikia wewe ya kuwa mimi ndimi niliyeyatenda hayo tokea zamani na kuyafanya tokea siku za kale? Sasa mimi nimelitimiza jambo hili, iwe kazi yako kuangamiza miji yenye boma, hata ikawa chungu na magofu. Ndio sababu wenyeji wao walikuwa na nguvu chache, wakafadhaika na kuhangaika, wakawa kama majani ya mashamba, kama miche mibichi, kama majani juu ya dari, na kama ngano iliyokaushwa kabla haijaiva. Lakini na kujua kuketi kwako na kutoka kwako na kuingia kwako, na ghadhabu yako unayonighadhibikia. Kwa sababu ya kunighadhibikia kwako na kwa sababu ya kutakabari kwako kumefika masikioni mwangu, sababu hiyo nitatia kulabu yangu puani mwako na hatamu yangu midomoni mwako, nami nitakurudisha nyuma kwa njia ile ile ulioijia. Na kwako wewe hiyo ndio dalili, mwaka huu mtakula vitu viotavyo wenyewe, na mwaka wa pili mtakula mazao ya vitu hivyo, na mwaka wa tatu pandeni mbegu kavuneni, mkapande mashamba ya mizabibu mkale matunda yake. Mabaki yaliyookoka ya nyumba ya Yuda yatatia mizizi chini na kuzaa matunda juu. Maana mabaki yatatoka katika Yerusalemu na wao watakaookoka katika mlima wa Sayuni, wivu wa Bwana utatimiza jambo hilo. Basi Bwana asema hivi katika habari za mfalme wa Ashuru, yeye hata uingia mji huu, wala hatapiga mshale hapa, wala hatakuja mbele yake kwa ngao, wala hatajenga boma juu yake. Njia ile ile aliyoijia, ile ile aliyoijia, kwa njia hiyo hiyo hatarudi zake, wala hataingia katika ndani ya mji huu, asema Bwana. Maana nitaulinda mji huu niuokoe kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Ikawa usiku huo huo malaika wa Bwana alitoka akakiingia kituo cha Waashuri, akawapiga watu 185,000. Na watu waliopoondoka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia. Fikiria, watu 185,000 wakafa kwa pigo la malaika. Basi Senakeribu mfalme wa Ashuru akaondoka akaenda zake, akarudi akakaa Ninawi. Ikawa alipokuwa akiabudu nyumbani mwa Nisroki mungu wake, hiyo ni miungu yake, Adrameleki na Shareza wakampiga kwa upanga, wakakimbilia nchi ya Ararati, na Esarhadon mwanawe akatawala mahali pake. Amen. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, katika jina la mwanao mpendwa wetu Yesu Kristo wa Nazareti, aliye nisimama katika nafasi ya kikuhani kifalme kwa mtumishi wa Bwana Yesu Allista Albano kutoka Gombo Maranatha, kanisa la Kristo aliye hai. Ninakushukuru Bwana Yesu Kristo kwa ajili ya neno hili, nami naomba kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu na kwa Yesu Kristo niweze kufikisha ujumbe huu kwenye nafsi na roho na mwili wa kila mwanadamu anayefuatilia popote alipo, nami pia neno likaweze kunifaa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. Tunaona hapa Hezekia anakutana na changamoto katika maisha Mfalme Hezekia anakutana na changamoto kubwa, ikamtia hofu na mashaka na uoga dhidi ya mfalme wa Ashuru ambaye alikuwa anapambana naye kwa ajili ya kujaribu kumtishia na kuleta vita. Na zaidi ya yote tunaona kwamba falme zile zimejiinua za upande wa Ashuru na kujiaminisha kwamba zina uwezo wa kushinda, zina uwezo wa kutawala, zinaweza kufanya mambo makubwa, na zilishafanya katika mataifa mengine, na ikawa inafuatilia sasa kwa mfalme Hezekia. Na mfalme Hezekia akaingia hofu, na mwisho wake akabidi ili aweze kupona akamgeukia Bwana kwa kupitia mtumishi wake Nabii Isaya ili amsaidie kumtetea katika hii vita. Na ni kweli akamrudia Nabii Isaya, Isaya akamwombea, na Isaya akapata kibali mbele za Mungu na kumwambia, hii vita Bwana atakushindia, usiogope maneno yao na matukano yao. Inawezekana leo katika maisha yako unakopita, mtu fulani unanifuatilia katika kipindi hiki, kuna mahali unapita umesikia kelele na vitisho, na ukiangalia anayekutishia ana nguvu kubwa ya dola, ana nguvu kubwa ya kiuchumi, ana nguvu kubwa, ana nguvu na anatisha, na zaidi ya yote ameshafanya mengine kwa wengine, amefanya kwa baba yako, amefanya kwa mama yako, amefanya kwa shangazi, kwa mjomba, kwenye familia, kwenye mji, kwenye taifa, kwenye bara, ametikisa hilo tatizo, limeweza kutikisa dunia, na wewe unaona kwamba who is the next, anayefuata ni nani? Ni wewe. Unaona anayefuata ni wewe, uko katika hatari ile ile ambayo imepita kwa wengine, na hofu imekujaa. Naongea na wewe katika jina la Yesu kwamba ile hofu iondoke. Usitegemee nguvu zako za mwili wala elimu yako wala ujuzi wako wala akili yako binafsi. Hebu rudi kwa Yesu Kristo magoti na kumwambia, jinyenyekeze na kujishusha, be humble, kuwa mnyenyekevu. Mfalme Hezekia ananifundisha jambo hapa, anatufundisha jambo hapa. Vika mavazi, nguo za magunia, akaingia katika nyumba ya Bwana. Maana yake ni nini sasa? Alijishusha, akawa mnyenyekevu, akaona msaada wa pekee ni kwa Mungu pekee yake, akaona msaada pekee ni kwa Kristo pekee yake. Akaenda akalia mbele zake, akapiga kelele kwake, akamwambia, najua wewe ndio unaweza kunisaidia katika hii vita. Nguvu za kivita za kimwili zangu hazitaweza. Akagundua jeshi lake halitaweza. Akaona uwezo wa mfalme wa Ashuru ni mkubwa kuliko, na aliona kwamba mfalme wa Ashuru ameshapiga mafalme zingine na kuzishinda. Akajua sasa na yeye zitamshinda. Lakini akagundua kwamba udhaifu wa mfalme wa Ashuru anategemea miungu isiyokuwa hai, miungu iliyoshindwa, miungu ambayo itaweza kumsaidia chochote. Akageuka, akakumbuka kuna nabii amebaki anaitwa Isaya, na nabii wa kweli wa Mungu. Akatuma ujumbe kule kumwomba amsaidie. Nabii Isaya akatuma ujumbe wa majibu ya kwamba maadamu umenigeukia mimi na kumgeukia Mungu wa kweli, vita hii utashinda. Vita hii Bwana atakushindia. Naongea na wewe pale ulipo. Kuna changamoto unaipitia katika maisha yako. Umekata tamaa, umesikia kelele na utisho kwa sababu unaona kwamba kuna kimetokea kwa jirani yako, kimetokea kwa baba yako, kimetokea kwa mwenza wako. Sasa ni wewe zamu yako. Vita ile ile inakujia wewe tena katika mangurumo na matisho makubwa. Sasa leo nataka nikwambie, kwa msaada wa Kristo pekee, vita hiyo Bwana atakushindia. Geuka kwa Yesu Kristo, shuka kwa Yesu Kristo, nyenyekea kwake Bwana Yesu Kristo, inua mikono kwake Yesu Kristo, mlilie Bwana, mwambie Bwana, nakuhitaji wewe, nami utanipigania, nami utanishindia hii vita. Sihitaji nguvu za kimwili. Tazama, anasema yuko wapi? Yuko wapi Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Yakobo? Yuko wapi Mungu aliyotetea? Yupo Mungu anatenda, yuko Mungu anaweza kufanya. Amesema umeona magari ya vita yanakujia, umeona utisho, umeona kelele, umeona hiki na kile. Don't worry, no fear, usiogope, don't give up, usikate tamaa. Yupo Bwana anayeweza kukutetea. Hezekia aliponyenyekeza, hakujali hadhi aliyokuwa nayo ya kifalme, hakujali kwamba yeye ni mfalme, akaamua kuvaa mavazi ya gunia. Lakini pia na wasaidizi wake waliomzunguka wakavaa mavazi ya gunia. Tunaona hapa akamtuma Eliakimu aliyekuwa msimamizi wa nyumba yake na Shebna mwandishi na wazee wa makuhani wamevikwa nguo za magunia, waende kwa Isaya nabii mwana wa Amosi. Wakajishusha wakavaa mavazi ya magunia, makuhani wakaenda kwa nabii Isaya ili waombe msaada kwake, ili waombe ushauri kwake.
Walijishusha hadhi zao, hawakujali nafasi walizokuwa nazo, wakaona ili tuende kwa mtumishi wa Mungu atutetee, atupe ushauri na msaada. Wakamwambia Hezekia asema hivi, hizi ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto tayari kuzaliwa, lakini hakuna nguvu ya kuzaa. Maana yake wameishiwa nguvu, hawana nguvu. Mfalme anaona hapa sina jinsi, sina kitu cha kufanya. Ni kama baba anaona siwezi kupambana na huyu adui kwa mbele yangu, sioni uwezo. Amepiga huyu, amepiga huyu, so the next is me, anayefuata ni mimi. Akageuka, akajishusha hadhi yake, akanyenyekea, akainua mikono kwa Bwana, Mungu nisaidie uliye hai. Nani tunaona pana mtumishi wa Mungu Isaya anajibuje? Isaya akamwambia, mwambieni Bwana wenu maneno haya, Bwana anasema hivi, usiogope maneno uliyosikia ambao watumishi wa mfalme wa Ashuru wamenitukana. Muona? Akasema, tazama nitatia roho ya hofu ndani yake, naye atasikia uvumi na kuirudia nchi yake mwenyewe, naye atamwangusha kwa upanga katika nchi yake mwenyewe. Anasema atamwangusha kwa upanga katika nchi yake mwenyewe. Ukisoma vizuri hii sura ya 19 utaona kule mbele ya kwamba ndivyo ilivyokuwa. Angalia katika ule mstari wa 35 ama ya 35. Ukishuka pale 36, ukishuka pale 37, 37 alipokuwa akiabudu nyumbani mwa, ngoja tuanze 36. Basi Senakeribu mfalme wa Ashuru akaondoka akaenda zake, akarudi akakaa Ninawi. Ikawa alipokuwa akiabudu nyumbani mwa Nisrok mungu wake, Adrameleki na Shareza wakampiga kwa upanga, maana wakamuua. Ukirudi pale juu mstari wa 35 utaona ikawa usiku huo huo malaika wa Bwana alitoka akakiingia kituo cha Waashuri akawapiga watu 185,000. Na wote walipoondoka asubuhi na mapema, kumbe hao wote walikuwa maiti wote pia. Watu kidadi hiyo wote wakawa wameuawa na jeshi la malaika wa Mungu. Kumbe Mungu anaweza kutumia jeshi lake la malaika ambao hawaonekani kwa macho ya nyama, wakaja wakamaliza adui zako na watesi wako. Asubuhi unaamka unakuta ni maiti. Mpendwa katika jina la Yesu Kristo, ikiwa unamwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana Mwokozi katika maisha yako, kuna mahali unapita katika hali ngumu, hali ambayo inatisha, hali ambayo inaonekana kabisa no one to help you, hakuna kukusaidia, nobody is ready for you, ambayo yuko tayari kwa ajili yako. Nataka nikwambie yupo ambaye haonekani kwa macho ya nyama. Huyo anaitwa Mfalme wa Wafalme na Bwana wa Mabwana, Yesu Kristo aliye hai. Yeye ataweza kukusaidia. Yeye atatuma jeshi lake na litawaangamiza adui na watesi wako. Utakapopambazuka asubuhi, wewe uko hai na mshindi, kwa sababu Yesu Kristo anakupenda. Na kuna mahali anasema Yesu, kila anayemtumainia yeye hajawahi kumwacha. Yesu Kristo anasema nitamlinda yeye ambaye ananitumainia. Ndiye katika Isaya sura ya 26 ameelezea maneno hayo, atamlinda yeye ambaye anamtumainia. Kwa hiyo mama unanisikiliza mahali ulipo, au unanifuatilia, baba, mtoto, kijana, mzee, kiongozi wa idara yote katika jamii, Mungu yuko pamoja nawe. Mungu aliye hai, Yesu Kristo yuko pamoja nawe. Acha kutegemea mavinyago, masanamu, mambo ya kimwili, silaha za kimwili. Tegemea Kristo. Naomba niombe kwa ajili yako. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba kwa ajili ya binadamu ambaye anapita mahali pagumu, amekutana na utisho wa ajabu kiasi kwamba akili yake ikavuruga, moyo wake ukakosa amani, na amekata tamaa, anajaribu kukimbia na hakuna pa kukimbilia, nowhere to run, hakuna pa kukimbilia, hakuna msaada, kila alipokuwa anatumainia hakuna. Moyo wake umekata tamaa, anasubiri tu mauti, anaomba kifo kitokee kimchukue, na kifo kimegoma kumfuata. E Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, Yesu Kristo aliye hai, ninaomba kwa ajili yake, hofu na woga iliyo ndani yake viondoke kuanzia nukta hii, kwa jina la Bwana wangu Yesu Kristo, kwa nafasi ya kikuhani ya kifalme, hofu na mashaka iliyo ndani yake iondoke. Huyo ambaye anapita mahali ambapo amefika kukata tamaa, E Kristo, ingia ndani yake sasa, neno lako likamjaze ujasiri, hofu ikaondoke, mashaka yakaondoke, akanyenyekee kwako, akalikiri jina lako Kwenye kinywa chake na kukuita Bwana, kwa kuwa imeandikwa, kila atakayeliita jina la Bwana ataokoka, ataokolewa. E Bwana wa majeshi Yesu Kristo, neno lako unapolituma saa hii ambayo tumelisoma katika Wafalme wa Pili sura ile ya 19, likafanye mabadiliko katika nafsi yake, katika ufahamu wake, katika akili yake, na kutumainia we Bwana. E Bwana, katika taifa lolote, katika nchi yote, katika bara lote, katika kisiwa chochote, mahali alipo saa hii, popote alipo, yuko gerezani, yuko mahabusu, yuko rumande, yuko kwenye shimo, yuko kwenye pango, yuko mahali amechukuliwa katika hali ambayo ni ngumu, msikilieni. E Bwana, mfungue. E Yesu, jaze ujasiri ndani yake, awe hodari na moyo ushujaa. Kristo, sema naye saa hii, sema naye katika roho yake, sema naye katika nafsi yake, mwinue tena, mwinue kwamba liko tumaini katika nyakati hizi, katika hilo pito unalopitia, katika hiyo tabu unayopitia, natamka katika uwezo wa jina lako Yesu Kristo aliye hai, wewe ambaye umewahi kunionyesha mambo makubwa ya ajabu katika vipindi vigumu sana katika maisha yangu, lakini bado nilivuka kwa sababu ya msaada wako. Si kwamba mimi ni bora kuliko mwingine, si kwa sababu mimi ni mtakatifu kuliko mwingine, lakini kwa neema yako na kwa upendo wako Yesu Kristo ulinipigania ukanivusha. So naomba kwa ajili ya mwingine popote alipo katika hii dunia, e Kristo, mtetee, mpiganie, mvushe, avuke mahali hapo, naye atakutukuza siku zote na kusema hakika yuko Bwana Mungu mmoja wa pekee, yeye ambaye ananipigania, yeye ambaye yuko kunitetea, yeye ambaye hajawahi kushindwa, yeye ambaye anaweza kufanya katika majira haya, katika saa hii, pale uliko, katika jina la Yesu Kristo anatenda, anasema hivi: wewe ndiye Bwana Mungu, wewe pekee yako, hakuna Mungu mwingine. Wewe ndio pekee msaada, only Jesus Christ. Wewe pekee Bwana wangu Yesu Kristo, wewe pekee, only Jesus Christ. I surrender my life, I surrender my life to you Lord Jesus. Nasalimisha maisha yangu kwako Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, naleta maisha ya huyo ambaye anayepita katika hali magumu, nafsi yake, roho yake, mwili wake kwako Yesu Kristo, ukamtetee, ukamtetee, ukamwinue, ukamvushe kwa jina lako Yesu. Ni kwa nguvu ya damu mwana kondoo, ni kwa nguvu ya jina lako Yesu Kristo, ni kwa neno lako tuma saa hii, Wafalme wa Pili sura ya 19. E Bwana, ninaamini atasimulia matendo makuu ya ajabu Yesu umemfanyia. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nikiamini Bwana umefanya. Amen. Ninaamini katika jina la Yesu Kristo, mpendwa uliyefuatilia kipindi hiki, umepokea na unaenda kubadilishwa na unaenda na usio mchoyo kushuhudia kwamba Bwana amenivusha kwenye kipindi hiki. Yesu aliyekuokoa ndiye anayekuvusha. Nimesema hapa katika neno ambalo tumelisoma, likutie moyo, likuvushe kupeleka mahali fulani, na ushuhudie kupitia kipindi vyetu hivi kwamba Yesu amekuponya. Karibu sana mikoani ukisema Bwana Yesu Kristo wanaanza tarehe kutoka Gombo Maranatha Church Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika. Nakupenda. Kristo anakupenda zaidi. Amen.